Mpenzi mtazamaji wa hii page yangu ya Prince Jack Kenya, kwa majina yangu kama venye unaona ninajiita kwa page, naitwa Prince Jack Kenya. Nimetoka Kenya, mahali panaitwa Nyandarua County. Ninaishi hapa Marekani, ila sikuja zamani sana. Niko na mwezi mmoja hapa Marekani, na ndio maana nikawaza na nikaona ni vyema pia nikikufahamisha ama nikikuelimisha jinsi unaweza saidika pia nawe kama ni ndoto yako kuja hapa Marekani, kwa sababu najua maybe umefuata hii page yangu ili uweze kubenefit na mambo kama hayo. Maybe umefuata hii page yangu ili uweze kuwa motivated, ili uweze kuwa encouraged, ili uweze kuelimishwa na mambo kama hayo. Na mimi niko hapa. Najua ni kuna watu wengi wanafanya kazi, si kazi, najua kuna watu wengi pia wanasaidia kwa njia nyingine na kwa njia kama hii, lakini kila mtu ako na kipaji na talanta yake tofauti. Yawezekana kuna wengine wanakuelimisha juu kuna a lot of resources you can get kujua mambo ya green card, jinsi unaweza kuja hapa Marekani, lakini ni vyema pia kupata ujumbe na information kutoka kwa watu tofauti, juu huyu atakupa kulingana na experience yake na mimi nitakupa kulingana na experience yangu, lakini sisi zote kiini ni kukuelimisha na kukufahamisha ili uweze kufahamu jinsi unaweza saidika katika jambo fulani, katika njia fulani ama kwa mambo kama hayo. So niko hapa kukuelimisha kuhusu green card na njia tofauti tofauti za kuja hapa Marekani. Na njia ya kwanza, okay, hapa Marekani kuna njia tofauti za kuja, na mostly nitadeal na green cards. Green cards ni aina mingi. Ukisikia green card watu wengi hudhania ni ile mchezo ama lottery inachezwa mwezi wa 10 pekee. But kuna green card tofauti tofauti. Kama hapa green card watu wengi wanaweza jiuliza hata kabla tuingie kuelewa mifano ya green card, mtu anaweza jiuliza green card ni nini? Na niko hapa nitasema kwa kitabu na kwa notes nimeandika hapa kuelimisha, na nitajaribu kutranslate kwa sababu nimeziandika kwa lugha ya Kiingereza. Najua utaweza kufahamu. So inasema green card ni nafasi unapewa na serikali ya Amerika kuja kuishi hapa kwa miaka, kuja kuishi hapa wewe ni permanent resident kwa miaka, okay, ina expire green card yenyewe, unakuja kuishi milele, lakini green card yenyewe unapewa ina expire baada ya miaka 10. Ila hiyo miaka 10 ikiisha, unaweza amua urenew green card yako. Kama utakuwa umetosheka na umekukaa hapa Marekani, unaweza rudi nchi yenu. Ila ukisha kaa miaka 5 hapa mfululizo nchi hapa Marekani, itakupa kitu kinaitwa citizenship. Baada ya kukaa miaka 5 itakupa citizenship. Lakini ni kama huna makosa utakayokuwa umeshikwa nayo na serikali, kama hutakuwa na mambo kama hayo nimesema ya crime cases, vitu kama hizo, itakupa citizenship. But ukishikwa na mambo kama hayo inaweza kuwa ngumu kupewa citizenship, na unaweza kuwa hata umefikisha hiyo miaka 10 ya green card yako ku expire, ila bado unaweza renew hiyo green card iendelee. Although kuna tofauti ya kuwa citizen na kuna green card. Kuna benefits zingine kama ukiwa green card holder huwezi vote, lakini ukiwa citizen unaweza vote. So green card inakupa nafasi ya kuja kufanya kazi hapa Marekani na kuishi, na ina expire baada ya miaka 10, ila baada ya miaka 5 kama hujapatikana na makosa na uko sawa, unapewa kitu kinaitwa citizenship. Sasa kuna aina za green card, na hapo ndo nilikuwa nimeanzia na nimetanguliza mwanzo. Kuna green card kupitia familia, labda mamako ama babako ama mzazi wako anaishi hapa Marekani, anaweza kuprocessia na kufailia hata wewe ukuja hapa kama wewe ni mtoto wake. Kuna green card nyingine inaitwa ni ya investment, kama wewe ni mwanabiashara mkubwa unataka kuja kufungua mabiashara zako hapa Marekani, Marekani pia itakupa green card na ama hiyo nafasi ya kuja kuishi hapa Marekani. Kuna green card type nyingine inaitwa ya, acha nisome hapa. Kuna ingine inaitwa ya investment. Na sasa yenye sasa nataka tuendelee na tuweze kuelimishana zaidi inaitwa DV Lottery ambayo ilinileta hapa. DV Lottery ni mchezo ambao unachezwa kila mwaka mwezi wa 10 na unafanywa kwa njia ya kielektroniki. Hiyo ni kupitia simu, kupitia kompyuta. Ni website ambayo serikali ya Amerika imetengeneza. Hiyo website unaingia, iko na part mbili na kuuliza maswali yako kukuhusu, kukujua zile details zako kama majina yako, kwenye mwaka wa kuzaliwa, namba yako ya simu, ulizaliwa mahali gani, vitu kama hizo. Na pia inakuambia uweke picha yako kulingana na maagizo yao. Hufanyi kulingana na venye unawaza, unafanya kulingana na maagizo yao. Na ukifanya kulingana na maagizo yao una submit. Ukisubmit Sasa wewe unakuwa umejumuishwa katika mamilioni ama watu wengine ulimwenguni wa country zenye zimekubalika kucheza huu mchezo, mkigoja matokeo. Kama utachaguliwa na kama kibali cha Mungu kitakuwa pamoja naye, utaweza kuchaguliwa. Si mtu huwa anaenda anachagua. Haya majina yote yanaingia katika kompyuta. Kompyuta inachagua kwanza wale watu ambao hawakufuata maagizo, hao kwanza wanatolewa. Wale walifuata maagizo wanabaki, tuseme ni watu kama milioni 5. Hao milioni 5 kompyuta inawekwa, inafunguliwa kitu kama hiyo. Nataka kuelezea na njia yangu ya mimi si expert about hii, mimi si mtaalamu zaidi, lakini naeleza kulingana na njia yangu yenye nafahamu. Kompyuta inachagua sasa majina, kama kibali cha Mungu kitakuwa pande yako, unachaguliwa kila nchi imewekwa namba fulani, maybe kompyuta katika nchi yenu ichague namba fulani, nchi nyingine ichague namba fulani. So kwa wale watu mlichagua wa hiyo nchi, kompyuta sasa tuseme mlikuwa watu 10,000 na inataka watu 1,000, inaenda hao watu 10,000 wote, kwanza inatoa watu 3,000 wenye hawakufuata maagizo, inabakisha 7,000. Kati ya 7,000 hao ndio sasa wanachaguliwa kama hao 1,000 wenye wataendelea kuprocess. Juu si kusema ukisha win ama ukisha shinda green card sasa ati ni kuja Marekani moja kwa moja. Nitaeleza zaidi hayo baadaye. So green card inakupa nafasi, green card lottery sasa namaanisha DV lottery, inakupa nafasi ya kuja kuishi hapa Marekani, na ni mchezo unaochezwa kila mwezi wa Oktoba na unafanywa kwa njia ya kielektroniki. Unaweza jifanyia mwenyewe, unaweza enda cyber, uende ukafanyiwe na mtu wa cyber, na kucheza ni bure kabisa. Hakuna pesa unahitaji, labda utumie internet yako mwenyewe kwa simu yako, na kama utaenda cyber, labda mtu wa cyber atakuagiza umlipe pesa kidogo ili ya internet yake umetumia. So watu wengi wanaweza uliza sasa, the Diversity Immigrant Visa Program makes up to, hii mchezo unapeana visas 55,000, 55,000 kila mwaka kwa watu wanaoishi nje ya Marekani kuja kuishi hapa Marekani na kufanya hapa Marekani kazi Marekani, na baada ya miaka 5 wanapewa citizenship, unakuwa citizen wa Amerika. Kuna mtu mwingine atakuja hapa aniulize, na nitajuaje kwamba nimefaulu kucheza huu mchezo wa green card ama kuapply hii green card? Kuna conditions, kuna requirement, kuna zile vitu natakikana kuwa umetimiza ili ukubalike kucheza huu mchezo. Na ya kwanza inaitwa ukue umezaliwa katika nchi ambayo inakubaliwa kucheza huu mchezo. Sio kila nchi ulimwenguni inakubaliwa. Yawezekana kuwa nchi yenu ilifungiwa juu ya vitu kama crime, mambo kama hayo ikafungiwa. So na utajuaje nchi yenu imekubaliwa kucheza huu mchezo? Utajua kwa njia moja, katika hiyo website yao mwezi wa 10 wakifungua green card, waga wana publish yale majina ya nchi zenye zimekubaliwa. So ukiona nchi yako imekubaliwa, wewe uko sasa authorized ama unaweza endelea mbele. Although kuna sasa ma requirement zingine, lazima ukuwe na masomo ya wanaita ya miaka 12 formal elementary school. Kwa juu unajua saizi naongea na watu wa kuongea Kiswahili na ni wa Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi. Sasa katika haya nchi zetu tuko na masomo inaitwa secondary school ama high school. Lazima ukuwe umemaliza high school education. Kama hujamaliza high school, lazima ukuwe na experience ya kazi ya miaka 2. Maybe ulienda polytechnic ukafanya kushona nguo, maybe ulienda ukafanya courses zingine kama ya udereva, maybe ulienda ukafanya courses zingine ambayo ulienda training kama miaka 2 hivi. Wewe unaweza apply green card kama uko na experience ya kazi ya miaka 2 na uko na document ama ithibati ya kudhibitisha kwamba uko na experience hiyo ya miaka 2. Na kuna swali lingine watu wamejiuliza, hata kama hili nimejibu. Wale watu, kuna kulipa pesa. Pesa ukiapply green card mwezi wa 10 hakuna kulipa pesa, ila matokeo yakitokea, matokeo huwa yanatokea mwaka ujao mwezi wa 5. Hapo sasa kama utakuwa umeshinda ndio pesa utaanza kutumia. Kuna watu wengine wanaweza jiuliza, mimi nimeoa, nita apply na bibi yangu na ama itakuwaje na watoto wangu? Wewe kama umeoa, uko na nafasi mbili za kuapply. Bibi yako anaweza apply kwa kado lakini akuongeze, nawe uapply kado lakini uongeze bibi yako. Kwa sababu kwa njia hii, kama wewe ni husband, hauta apply peke yako, uta apply na uweke watoto wako na bibi yako. So ukishinda mtaenda pamoja. Kama wewe ni mke, uta apply na uweke bwanako na watoto wako. Akishinda mtaenda pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wenye mmeoa mko na nafasi mbili na ama mko na nafasi zaidi za kushinda, juu mmoja akianguka mwingine anaweza shinda. Mtu single uko peke yako, ukishinda umeshinda, ukianguka umeanguka wewe mwenyewe. Mtu mwingine anaweza jiuliza, na mbona Amerika ikatoa kitu kama green card? Sijaisikia Kenya watu wakiwa na green card ya kuleta watu waishi Kenya. Sijaisikia Tanzania ikiwa na Green card ya kuleta watu waishi Tanzania? Mbona Amerika ikatoa kitu kama hii ya watu kutoka nchi zao wanakuja kuishi Amerika? Kitu ya kwanza unafaa ujue, America ndio the strongest country in the world, ni first world country na superpower country, na imetengenezwa sana sana na watu wenye wametoka nchi za nje. Kupitia green card tumepata watu kama Barack Obama ambaye ni Mkenya, alikuwa ni Mkenya na Mkenya mwenzangu, tuwajivunia kitu kama hiyo. Obama, mwingine anaitwa Thomas Edison, mwingine anaitwa Albert Einstein, mwingine anaitwa Charlie Chaplin. Watu kama hao walikuwa watoto wa immigrant, wa watu waliohamia hapa Marekani, wakakuja wakajiendeleza, wengine wakakuja na skills zao, wengine wakakuja. So America imetengenezwa na watu ambao wako na ujuzi tofauti tofauti kutoka nchi tofauti, wako na uwezo wa kufanya mambo tofauti tofauti kutoka nchi tofauti. Wakijumuika pamoja wanakuwa na ule umoja, wanatengeneza hii nchi inakuwa ni nchi yenye iko na nguvu sana, nchi yenye iko na uwezo mwingi sana. So America pia inanufaika kama wewe vile utanufaika, juu hapa pia utanufaika kwa njia kubwa. Juu America ni nchi ambayo iko na opportunities mingi sana. So pia America inasaidika nayo ukisaidika. So mtu mwingine ataniuliza, na sasa kama venye umesema ni manufaa gani utapata ukija hapa Amerika? Kuna manufaa mingi sana. Kama ukitaka kuendeleza masomo yako, hawataangalia ulipata grade gani pale shuleni mwako. Unaweza fanya course yote unataka shuleni. Unaweza kuwa huna pesa pale nchini mwako mwa kuenda shule. Hapa Marekani watakupatia loan uweze kwenda shule. Kama ni kazi, kuingia kazi za jeshi, kazi kama nini, utalipwa kuingia jeshi. Si ati wewe utalipa kuingia jeshi, utalipwa kuingia jeshi. Nafasi za kazi, kama mimi niko hapa nikifanya hii video, niko hapa karibu na dirisha ya kwangu, naona pale nje wanaajiri kazi, naona kwingine wanaajiri kazi. Saa hizi mimi nimetumiwa jumbe zaidi sana za kuitwa kazi, hata mimi ndo nachagua kazi yenye nitaenda. Maybe hapo kwenu Kenya, maybe hapo kwenu Tanzania, Burundi, Kongo, sijui wapi, hauna nafasi ya kazi. So mbona usijaribu nafasi kama hii, uweze kuja hapa Marekani, uweze kupata nafasi ya kazi, uweze kusaidia watu wenu, uweze kujisaidia wewe mwenyewe. So Green Card Lottery inakupatia nafasi ya kuja kuishi Marekani, kuja upewe citizenship, kuja ufanye kazi. Kama hutaki kuendelea kuishi Marekani, juu kuna wale watu wanasemaga mimi siwezi ishi nje ya nchi yangu, unaweza jaribu kuja ufanye kazi miaka 2, miaka 3, miaka 5. Kama hutaki citizenship, urudi nchi yako, uweze kujiendeleza nchi yako na hutakuwa mtu the same again. Nakwambia hata ukija hapa utadhania utarudi nchi yako, lakini utakuta umeishi hapa na hata umeishi milele, kwa sababu utafanya hesabu uone zile opportunity unapata na utaki hata watoto wako kupata opportunity kama hizo. So ni hayo kwa sasa. Hiyo ni translation ya video nilitengeneza ya Kiingereza ya kuambia watu green card ni nini. Hii ujumbe ikikufikia na uone imekubariki, tafadhali share it, share, isambaze kwa wengine pia wapate information kama hii. Kama wewe hujasubscribe, tafadhali naomba usubscribe, nisaidie hii YouTube channel iweze kufikia watu wengi, iweze kusaidia watu wengi. Kama wewe umesaidika, najua hata mwingine anaweza saidika, lakini atasaidikaje usipomsambazia? Atasaidikaje usipo like, usipo comment, ili YouTube iweze kuendeleza hii video? Na ninajua ukisaidika mwingine asaidike, sisi sote tusaidike. Furaha ni kwetu na furaha ni kwa Mungu. So nawatakia kila la heri, muendelee kusubscribe, nitazidi kuwaletea video zingine. Ukipata hii video ya Kiswahili na utakage nilete za Kiswahili, tafadhali niachie ujumbe hapa chini. Lakini kama hamtaki nifanye za Kiswahili, niko sawa kufanya za Kiingereza na nitakuwa za Kiingereza. So nawatakia kila la heri, haijalishi ndoto yenye uko nayo, muamini Mungu, vumilia, fanya upasavyo kufanya na mengine umwachie Mungu. Na ipo wakati utakuja usimulie. Ipo wakati, si lazima hata ikuwe ndoto yako ni kuja Marekani. Si lazima ikuwe ndoto yako ni kutoka nchi yako. Yaweza kuwa ni hapo nchi yako Mungu akubarikie na akuendelezee hapo. Lakini niko hapa kukushuhudia wema wa Bwana na kusema kwa Mungu yote yanawezekana. Na ndoto ni za ukweli na huwa zinatimia, lakini itachukua muda. Lakini hata kama itachukua muda, tuko tayari na kuvumilia na yote itakuwa sawa. So barikiweni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bye.